Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tena baada ya jana tulipokuwa na mchango wa kuwachangia mayatima. Mwenyezi Mungu awabarikie wote walioshiriki kwa kuomba dua kwanza, walioshiriki kwa kupongeza pili, walioshiriki kwa kutoa. Pengine watasema walotoa si ndio walikuwa wataka wapewe kipaumbele, kwa sababu alotoa tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamtakabalia. Hawa ndio ambao hawakutoa, tunawasikitika, na alhamdulillah mchango umeenda uzuri. Mimi upande wangu huku nimechanga takriban 61,000. Alhamdulillah, wote Mungu atawabarikia inshallah wale waliojitolea. Kipindi kama hichi huwa tunatoa nafasi kwa wale watakao kuuliza kupitia simu moja kwa moja, kadhalika kupitia YouTube, kadhalika kupitia masala ya YouTube au WhatsApp na inshallah au kupitia ndugu zetu wa Tisona. Nafikiri hapa yako masala ya kupitia WhatsApp. Bismillah.
Huyo auliza asema, ustadhi, mimi nanyonyesha mtoto na nimepata ujauzito wa miezi miwili, je, naweza kutoa?
Naam.
Si makosa? Swali la kwanza. Swali la pili, huyu asema mwanamke akiwa ameachwa talaka tatu, sasa ndani je, anaweza hiyo talaka tatu akiwa ameachwa anakaa kwa mume mpaka kumaliza miezi mitatu, na mume mwenyewe hayupo, hawajaonana ndani ya miezi 9, yuko safari, lakini alimwacha akiwa safari za talaka tatu.
Naam.
Je, bado inakuwa jukumu la mume?
Suala hapa liloulizwa la kwanza ni kuhusu mke ana mtoto mdogo yuanyonyesha, lakini kwa bahati akapata ujauzito una miezi miwili. Je, aweza kuutoa? Ndugu zangu, nataka tufahamu mimba si haki ya mume wala mke. Mimba ni haki ya ile mimba ilobebwa. Yule mtoto alobebwa ni haki yake, na ni makosa mwanamke kujilia kitu atakacho akiwa na mimba, ikiwa vile vitu vitakuwa ni madhara kwa yule mtoto. Ila mimba ina tofauti ya hukumu upande wa kuwa kabla yule mtoto hajatiwa roho na baada ya mtoto kutiwa roho. Wanazuoni wanazungumzia kwamba baada ya mtoto kushakutiwa roho, yani baada ya miezi minne, khalas, hakuna ndia ila ikithibiti moja kwa moja kwamba sasa lau isipotolewa hii mimba mama ataangamia, atafariki, atapoteza uhai. Hapo kwa kutunga maslahi ya mama tutaangalia maslahi ya mama, tutamtoa mtoto. Lakini kuwa ni fashion tu au kwa kuogopea, mtoto kali mdogo, mi mwenyewe sijafikiria uzuri, mi sijashikana vizuri, mi sijui vipi, mi huna mlea kwa matabu, huna mlea, hujui henda yule wa pili ikawa ni wenye kufungulia wewe milango ya kheri. Kwa hiyo ikiwa huyu mama ambaye kwamba ana ujauzito wa miezi miwili, mimba yenyewe yampa tabu, anashindwa mpaka kuconcentrate na huyu mtoto katika kumnyonyesha, katika kumtizama, katika kumlea, katika kumlisha, katika kumfanyia mambo yake, hiyo ni moja katika nyudhuru za kuweza kuruhusiwa kutoa ile mimba. Lakini la atowe tu kwamba salala naanza kuzaa tayari ashantia mimba nyingine, hapo haitofaa. Suala la pili liloulizwa, mke ameatwa talaka tatu, eda atakaa wapi huyu mke akiatwa talaka tatu? Wakati mwanamke anapoolewa, nyumba huwa ni haki ya mke kuliko mume. Narudia tena, wakati mwanamke mume akioa mke yoyote, anapompeleka kwenye ile nyumba, sisi hatuangalii katika kanuni title deed ni ya nani, anayelipa kodi ni nani. Madamu huyu anaitwa ni mke wako, yeye ana haki na ile nyumba atakaokuwa wewe umemweka kuliko wewe mume. Kivipi? Kihivi, wakati munapokosana wewe na mke, Makosa yasiwe ni uzinzi, yani hakukuendea kinyume, hajazini, huna haki ya kumtoa kabisa. Amekutukana, ametukana wazazi wako, amekukosea, hakukupikia, hakukupambia, hakukuangalia, hakukutazama, huwezi tena, alivyokufikisha huwezi kuishi na yeye. Toka wewe mume, muatie mke aishi pale mpaka mtakaposuluhisha. Wakati haikupatikana suluhu, imekuwa mwenye kumwacha. Ukimwacha talaka moja, ukimwacha talaka mbili, hufai kumtoa na yeye hafai kutoka. Ni makosa mke kutoka bila ya kutolewa. Ni makosa mume kumtoa madamu ni talaka ya kwanza au talaka ya pili. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina. Sisi tusiwatoe waume na wao wasitoke. Maana kuna wanawake wengine akishakupewa talaka tu, kitu cha kwanza yuwakimbilia kutoka kwenye ile nyumba. Si haki, haifai, ni makosa, na akitoka ana madhambi ya kutoka. Ni lazima yule mume amwangalie yule mke ile nyumba, amwangalie kwa chakula. Ni lazima mke atii, ni lazima mke asitoke bila ruhusa ya yule mume, ila ikiwa wana maagano kabla yuwafanya kazi walikubaliana kuanzia mbele, bila shaka. Ila ikiwa sababu ya ugomvi ni yule mwanamke kwenda kazini, manake akenda kazini henda akafanya kazi na akafanywa kazi, hapo mimi nitamkataza kwa sababu kosa lililopatikana lilosababisha ni ile kazi, hayakuheshimu ile ndoa. Lakini mume anapomwacha mke talaka tatu, sawa ni kwa pamoja au sawa ni moja moja mpaka zikafika tatu, hakuna relationship yoyote baina mume na mke. Huyu ataitwa alikuwa mume wa fulani na huyu ataitwa alikuwa mke wa fulani. Namaanisha lau mume akifariki baada ya kumwacha mke wake talaka tatu, mume amwambia mkewe nimekuacha talaka tatu, baada on the spot, baada kumaliza kuwa nimekuacha talaka tatu, mume akafariki, mke hakai eda la kufiliwa, atakaa eda lile lile la kuachwa. Kinyume alipokuwa ni talaka moja au talaka mbili, amemwacha talaka moja au talaka mbili, yule mwanamke amekaa tohara ya kwanza, tohara ya pili, tohara ya tatu, hajamaliza, mume akifariki, tutaliconvert lile eda kutoka la kuachwa, atakaa eda la kufiliwa na atarithi. Lakini akimwacha talaka tatu, hakai eda la kufiliwa wala hamrithi. Na maanisha tukisema eda sasa si kwa ajili ya mume, eda ni kwa ajili ya baraat rahimi au litaabudi, ni kwa ajili tujue wewe huna uzao, uzao wako haukubeba mimba, au ni kwa ajili kutii sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo mume halazimiwi kukuangalia kwa chochote wewe, si nyumba, si chakula, ila amekuacha talaka tatu na wewe ni mjamzito, italazimu akuangalie kwa sababu ya ile mimba, sio kwa sababu yako wewe. Itamlazimu mume yoyote akimwacha mke yoyote talaka tatu na ule mwanamke akiwa ni mjamzito, yamlazimu yule mume amtazame yule mke kwa ajili ya ile mimba, si kwa ajili kwamba ni mke wake au ni mtalaka wake. Lao ingekuwa hakuna ile mimba, hakuna tena, halazimiwi kumpa nyumba, halazimiwi kumpa chakula, halazimiwi kumpa matibabu, halazimiwi jambo lolote. Hakuna relation yoyote between husband and wife, baina ya mume na mke. Kwa hiyo ina maana huna haja mke kusema nitakaeda kwa mume wangu, hafai tena kuitwa mume wako, wala hamufai kuweza kukutana mukadiskasi jambo lolote ikiwa hakuna maharimu. Kinyume mtalaka, mtu amemwata mkewe talaka moja au talaka mbili, waweza wakakutana wakazungumza, hata kama hakuna maharimu nyumbani, wao wawili waweza kukutana, kwa sababu bado huyu ni mkewe. Hawafai tu kufanya tendo la ndoa mpaka ahalalishe kwa kumwambia nimekuregelea. Kwa hiyo ikiwa yule mume yuko safari na amekuacha na hakukwambia toka, utakaa ni kwamba mume amekuachia tu nyumba, lakini mume anaweza kukwambia bwana, toka, niachilia kufuli nyumba yangu. Naam, tisona kuna masala.
Rudia tena. Ehe. Atakiwa hana period, si hana? Sawa. Suala hapa, mtu anapumu asma na saa ingine yambana mchana Ramadhani, anabidi atumie inhaler, dawa ya kufungua mapafu. Je, saumu iko? Inhaler inatangua saumu moja kwa moja. Inhaler ile dawa ya pumu alhamdulillah, inatangua saumu moja kwa moja, moja kwa moja inatangua saumu. Kwa hiyo yoyote atakayekutumia inhaler wakati wa kuwa yeye uko kwenye saumu, hana haja ya kukaa na njaa, aendelee kula kama kawaida. Saumu hana madhambi, atailipa siku ingine. Asema mwanamke hajapata period Ramadhani nzima yakafunga, je, ziko siku ambazo atazibidi azilipe? La, ni ofa hiyo. Kinyume, mwanamke kuanzia ianze Ramadhani, ye period yake mathalan siku 4, siku 5, siku 6, siku 3, lakini imekwenda siku 4, siku 5, siku 6, siku 7, siku 10, siku 15, siku 16. Tutamwambia ikisha kufika 15 anza kufunga hata kama damu yatoka. Then after Ramadhani utakuwa 15 umezipata, 15 utazilipa. Ikiwa ile Ramadhani imeenda 30 days, ikiwa imeenda 29 days utalipa, utakuwa una 14, wahitajia kulipa 16 days. 16 days utazilipa, au kama ile Ramadhani imeenda kwa 29 utalipa 15 days, ni lazima uzilipe. Lakini ndani ya Ramadhani hukupata period, ofa hiyo, endelea na somo yako. Kadhalika kuna suala jingine limeulizwa, je, yafaa kuoga mchana wa Ramadhani mume na mke pamoja? Haifai, ni haramu. Kwa sababu gani? Darul mafasidi aula min jalbil masalihi. Hebu niambieni, mume na mke waingie choni pamoja mchana wa Ramadhani, labda mkwenda kuoga na yule amevaa majilbabu na huyu, haiwezekani. Muoge nyote mko uchi, msitamaniane, haifai. Hata kukaa uchi tu mwatembea nyumbani nini Ramadhani, haifai. Chochote ambacho kwamba kitakuwa ni kishawishi cha kutamaniana hamufai kukifanya mchana wa Ramadhani. Pia hapa nataka nizungumze kitu kimoja. Kuna wanaume huwabaka wake zao mchana Ramadhani. Ni haki ya mwanamke hata kumpiga ngumi mumewe, mpige hata kama ni sehemu fulani, kwa sababu hawezi kukulazimisha kuvunja saumu. Unajua mume hana amri ya kumwambia mkewe, usiponitimizia langu mtano wa Ramadhani umekosa radhi zangu, bali kumtimizia na kumkubalia ni madhambi. Lakini tusawirishe, lakini lazima jamani, ninyi wanawake muwe wa kweli, sio uje tu uropokwe useme mume wangu amenishika kinguvu. Lau huyo tujalie si mume wako, ni mwanamume tena akwambia mimi nina ukimwi, ungefanya kitu gani? Angalia vile vile mume ametaka kukurep na yeye mume mwenyewe ana ukimwi, ungejinasua kiasi gani? Ni ngumi, ni vita, ni kijambo lolote, kwa sababu ataka kukufanyisha jambo halifai. Hapa twaingia katika masala tusaili, hukumu saili, kumwepua yule anayetaka kukuvunjia heshima, kukurepu. Mume kumshika mkewe mchana Ramadhani ni kumvunjia heshima yule mke, haifai mke kumkubalia. Atakasirika, basi kama hutaki toka, uendeza toka, hutolewi peponi wewe. Mke haifai kumridhia mumewe mchana Ramadhani kufanya tendo kama hilo. Ana haki ya kujaribu by any means ili lisipatikane tendo kama hilo. Naam, hapa kuna masala ameuliza katika YouTube, naona ni mingi. Asema, shekhe, naomba unijibu hii swala, nina mke bado hatujaoana. Ha?
Hajaoana.
Hatujaoana. Tuko na mtoto na yeye. Je, kuna makosa hapo nikikula chakula ya iftari? Anamaanisha hana mke Huwezi kusema niko na mke na hatujaoana. Mke ni ulioana naye, sema niko na mwanamke, au kwa lugha panufu niko na hawara. Amezana hawara na mtoto. Je, aweza kwenda kula futari kwake? Haifai. Jamanini, tunataka tuelewe, mimi naweza kuletewa futari na mwanamke yoyote kama futari amemkusudia shekhe, amempelekea sawa, lakini kwamba tuna mapenzi mimi na yeye kwa ajili ya alaka hamima isokuwa ya kisharia, ataka mimi nikafuturu kwake au mimi nampelekea futari, ni haramu, haifai, ni makosa. Lakini mtu tu atakutunukia hata si maharimu yako, kwani watu futurisha watu ambao si jamaa zao, hapo hakuna makosa. Lakini kufuturu, kusema huyu nimezaa naye mtoto, kwanza lugha ya kusema huyu nimezaa naye haikubaliki kisharia. Kuzaa na mtu ni kuwa umemuoa, ambaye umemuoa ndo wastahiki kusema umezaa naye. Usomuoa ni haramu kusema nimezaa naye, kwa sababu haifai mtu kukiri madhambi. Sema mimi nimezaa naye watoto watatu, ni makosa. Na mwanamke kusema alonizalisha ni fulani, hakukuzalisha ni fulani, umezalishwa na nani? Shauri yako. Lakini hufai kuwanasibisha watoto kwa mtu ambaye hakukuoa. Ni haramu kusema watoto hawa baba yao ni fulani, alikuoa? Hajanioa, basi si baba yao, ni makosa. Na wale watoto kuwaelezea kwamba nyi babenu ni fulani, we babako ni fulani, mimi nilitembea na fulani ndo nikakuzaa wewe, ni makosa, ni haramu, ni madhambi. Hata ikiwa wafanana na wao hawaitwi ni watoto wake. Naam, kuna swala nyingine WhatsApp hapo, naona mashallah maswala yamekuwa yachangamkiwa.
Kuna mmoja asema yeye alikuwa na mtoto wake anaumwa, akaambiwa aende India, akaomba michango mpaka akapata pesa za kwenda India. Alipofika India, madaktari wa India akamwambia mtoto wako hana tatizo lolote. Kwa zile pesa hakuzitumia akarudi nazo. Je, wakati amerudi nazo inamstahiki afanye nini? Arudishie wenyewe ama aweza kuzitumia kwa matumizi mengine? La kwanza. La pili, na bwana anasema yeye alikwenda nchi tofauti, lakini alipofika kwenye ile nchi akakuta watu wanaswali Ijumaa tofauti na yeye alivyozoea. Wao wanaswali kwanza adhuhuri, alafu ndio wanaswali Ijumaa. Sasa kwa maana hiyo yeye akaamua, akaona hakuna swali, sasa haendi kuswali. Je, hukumu yake itakuwa nini kwa kuwa na ile sehemu atakuwa zaidi ya miezi mitatu? Hukumu yake itakuwa nini kwa kuacha kuswali Ijumaa?
Suala hapa, kuna suala mtu hana nafasi ya kusoma Qur'ani mchana wa Ramadhani. Je, kwa sababu ya kushughulika kazini, je, aweza kusoma usiku? Usiku wa Ramadhani ni Ramadhani. Usiku wa Ramadhani ni Ramadhani. Huwezi tu adhuhuri ukaiswali usiku wala alasiri kuiswali usiku, lakini una adhkari zako, una dua zako, una istighfari zako. Kila ukifanya usiku ni bora zaidi, ni bora zaidi, umemakinika. Kuna wengine wakiamka ndo waingie jikoni, hasa wanawake wengi miskini hukosa ile fadhila ya kusoma Qur'ani Ramadhani kwa hamu ya kukaa jikoni. Somani usiku basi at least. Swala la pili ni mtu aliomba mchango kwenda kufanya matibabu nje, ana mtoto wake mgonjwa, akaomba mchango, akapewa mchango kama ule, lakini alipofika kule, hapa ameambiwa ana maradhi. Akifika kule akiangaliwa, akaambiwa huna maradhi, ikabidi zile pesa zisitumike. Amerudi, azifanyie nini? Mtafute mwenye maradhi na wewe umsaidie, ende akatibiwe, kwa sababu wewe ulipewa kwa lengo la kutibiwa, hukupewa kwa lengo la kutumia. Tafuta ambaye ni mgonjwa na waktele wahitajio kwenda kutibiwa, nifuate mimi, nitakwambia mpe mtu fulani ili na yeye ende akatibiwe, kwa sababu ukizitumia kuna siku ingine Mwenyezi Mungu hatolainisha nyoyo watu kuweza kukusaidia. Swala jingine ni mtu amesafiri, ameenda nchi za kigeni, lakini akakuta siku ya Ijumaa mambo tofauti, wengine wanaswali adhuhuri Juma kisha adhuhuri, wengine afanye nini? Angalia lile litakalokuwa wewe, madamu hapo umekwenda kwa lengo la kurudi zako, umekuta kuna msikiti wa swali wa Juma, una haki uswali Ijumaa. Umekuta watu waswali adhuhuri, swali adhuhuri. Huwezi kuswali Ijumaa ikiwa hakuna wanaoswali Ijumaa. Ikiwa ni msikiti onono unaoswali Ijumaa na adhuhuri, chagua moja yae, ima swali Juma, ima swali adhuhuri. Ukijua sababu ya kwa nini wao waswali adhuhuri, Ni kwamba sababu yenyewe ni msingi kwamba wanaswali ile Ijumaa kama kuonesha shiari ya Ijumaa, lakini wanaswali ya dhuhuri kwa kuonesha kwamba ile swala ya Ijumaa kwao bado haijatimia. Itakubidi na wewe uswali Ijumaa kama kudhihirisha ile shiari, kisha uswali ya dhuhuri kwamba ndio swala inayostahiki muiswali. Swala jingine, siku hizi kuna viti vimetoka. Viti vyenyewe, kiti cha kukaa kuna na kiti cha kimewekwa mbele kama uweze kusujudu. Je, vafaa kutumika viti kama hivi? Naam, vakusaidia wewe kupata mahala pa kusujudu. Ukitaka kurukuu unaweza sehemu kushika, ni vizuri sana. Na yareti pia na sisi misikitini tungevipata viti kama hivyo. Kwaona watu manake ni nzuri, inakupa comfort ya kuweza kupata sehemu ya kuweza kusujudu. Tisona. Vipi? Naam. Hapa suala ameuliza mke ameachwa na mumewe na wakakubaliana, mke akamwambia basi mimi niache nikakae kwetu. Mume akamwambia sawa, nenda kakae kwenu. Je, kuna makosa yoyote ikiwa namna hiyo? Wajua kuna mambo katika sharia hayaendi kwa makubaliano, yenda kwa namna sharia. Sharia imeshasema la tukhrijuhunna, musiwatoe. Tumejua kwamba waume hawafai kuwafukuza. Haya, je, mke mwenyewe akitaka kutoka, wala yakhrujuna, na wao wasitoke, na wewe mke hufai kutoka. Pati ya kwanza, sisi hatufai kuwatoa. Hakunitoa mume wangu, mmetoka mwenyewe, na wewe umeambiwa usitoke. Kwa hiyo ukitolewa mume ana madhambi, ukitoka mwenyewe mke una madhambi. Hata mume wangu lakini aniruhusu. Mume hawezi kuruhusu sharia ya Mungu. Mume hawezi kukuruhusu wewe uvunje sharia ya Mungu. Usivunje sharia ya Mungu. Aidha latakiwa ukae pale ulipoachwa. Ila ikiwa wewe ukikaa pale kuna hatari ya kukupiga mume. Kuna waume wengine Mungu awaongoze, wana tabia ya kupiga wanawake kwa makofi, kwa makonde, kwa mbati, kwa fimbo. Ikiwa ni waogopea hilo, hapo masala mbali. Lakini kutoka tu kwamba wewe afadhali nikakae eda kwetu, hakuna afadhali kwa eda kwenu. Eda Mungu ashakupangia mahala pa kukaa. Swala jingine lilikuwa ni tisona, mke ameachwa ataka kuolewa na mume mwingine, kuna viegezo gani? Ni amalize eda la huyu mume alomwacha. Sawa ntalaka moja, sawa ntalaka mbili, sawa ntalaka tatu. Hawezi kuoleka kama hajamaliza eda. Akishakumaliza eda khalas, hicho ndo ashamaliza viegezo, aweza kuolewa na mume amtakaye. Lakini kabla hajamaliza eda hafai. Kadhalika hapa kuna suala anasema, afaa kusoma Qur'ani akiwa kwenye hedhi? Haifai, ni haramu. Haifai mwanamke kusoma Qur'ani akiwa kwenye hedhi, lakini yafaa mwanamke akiwa kwenye hedhi kusikiliza Qur'ani. Ni tofauti kusikiliza na kusoma. Yeye kusoma haifai, lakini yeye kusikiliza Qur'ani yafaa. Yafaa kusikiliza Qur'ani, haifai kusoma Qur'ani. Kadhalika hapa kuna suala asema, soma.
Vipi? Bado bado bado. Aha. Akapotea. Aha, aha, aha. Suala la kwanza lilikuwa ni la ilaha illa anta subhanaka. Kusamehe mahari ili apate kuachwa. La, haiwi namna hiyo. Ni kushartizana, amwambie yani yatakiwa, hii yaitwa talaka khulu. Talaka khulu, yani mume amwambie ukinisamehe mahari, ukinisamehe mahari ndio talaka yako. Yani mume amemuoa mke hajampa mahari. Sasa mke ataka kuachwa, amwambie bwana, mimi niko tayari hata kama nikusamehe mahari ile niache. Yafaa? Yafaa. Lakini jamanini, hebu tuweni na ubinadamu. Wewe umelala na kijana cha watu, wewe umestarehe na kijana cha watu, kwa nini? Madamu kosa ni lako. La, ni yeye mwanamke ameropokwa tu, basi sikutaki tena. Kwa nini? Basi tu sikutaki tena, basi na mimi nisamehe mahari, au ni vile vitu nilokupa niregeshee mwenyewe. Lakini ni wewe umemkorofisha. Na iko clip yangu mimi nimezungumzia kuna ni namna gani wanaume ni njia gani wanaume saa ingine hutumia kusudi kumkorofisha mke ili apate, ataka kumwacha, lakini ataka vile vyombo asibaki navyo tena. Ukakuta amezaa naye, mwambie bwana, kama umechoka kukaa na mimi niregeshe vitu vyangu, ndio talaka yako. Haifai namna hiyo. Ujue Mwenyezi Mungu, wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Mungu ajua yaliyomo ndani ya nyoyo zetu, ajua ni tunapanga njama gani, tunapanga khila gani. Swala la pili tisona, mtu ana mume amesafiri nje takriban miaka 10 huko, ameenda nchi nyingine. Je, yeye akaolewa kisha akaambiwa kwamba hii ndoa haijaswihi, haitoswihi mpaka aachike kwa yule mume wa kwanza. Wanawake, haimaanishi mume kuwa mbali na wewe miaka 50 ndio talaka. Wanawake, haimaanishi kuwa mume haasiliani na wewe ndio talaka. Yamaanisha mume akikuacha au wewe kajiachishe, mume akuache au wewe nenda sehemu husika ukajiachishe. Ukiolewa kwa kuwa tu mume haasiliani na wewe, wazini. Ukiolewa kwa kuwa mume haasiliani na wewe sasa miaka 20, utazini. Ima kajiachishe au mwambie mume akuache, lakini usiolewe. Sasa kwa hiyo ni jambo gani afanye mpaka ile ndoa nyingine iswihi? Ni atafute talaka kwa yule mume wa kwanza. WhatsApp.
Nauliza, nasema, je, shekhe, inafaa kumwingilia mke wako kama yuko kwenye damu? Swala la pili, mahari ni kitu gani na ina maana gani, na mahari ni lazima?
Huyu wauliza suala, je, yafaa kustarehe na mke wako ikiwa yuko kwenye hedhi? Kumuingilia wakati wa hedhi haifai, ni haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia fa'tazilun nisaa fil mahidhi, waepukeni wanawake kwenye ile sehemu. Mahidhi ni masdar mimi, sehemu yenye hedhi. Ama kufanya mambo mengine isokuwa kuingiliana yafaa. Na tataka ieleweke hapa, ni mke ndo mwenye hedhi, kuna sehemu fulani hafai kuguswa, lakini we mume huna hedhi, sehemu yoyote kwako ni sawa ukiguswa. Kwa hiyo mwanamke akiwa kwenye hedhi ni haramu na imethubutu, wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha, ni udhia. Adhurika mwanamke mwenye kuingiliwa na adhurika mwanamume mwenye kuingilia. Wala haimaanishi ukimwingilia mwanamke kwenye hedhi huzaa watoto sampuli sampuli, la. Mwanamke hawezi kupata mimba akiwa kwenye hedhi kwa sababu uzao haupokei, uzao hutoa. Uzao haupokei kwenye hedhi, uzao watoa wakati wa hedhi. Kwa hiyo lakini wakati wanajamiana mume na mke, Huwa kuna vitu fulani vimefunguka, ndo ukaona aweza kumpa maradhi au aweza kutukua maradhi mume kwa mke. Mume akiwa positive au mke akiwa positive aweza kumuaffect mwenzake. Kwa hiyo kukiwa kwenye hedhi, anapopambana mume na mke kwa tendo la ndoa, kuna germs fulani zatoka katika uchi wa kike, ni madhara kwa mwanamume, na zikipambana na mwanamume zarudi zikamdhuru tena mwanamke, kwa sababu mwanamume yuwazipokea kisha yuwazirudisha tena kwa mwanamke, na zikitoka kwa mwanamke zikirudi huwa ni madhara, hubidi adhurike ule mwanamke. Swala jingine, mahari ni nini? Mahari ni kitu ambacho kwamba mume yuwamjalia mke kwa ajili ya kuhalalisha ile ndoa, na mahari ni mayuntafa, ni chochote ambacho kwamba mke aweza kunufaika, kumsomesha dini, kumsomesha Qur'ani, kumelimisha, kumsomesha skuli, kumfundisha kazi, kumpigisha shahada pia yaweza kuwa chochote ambacho kwamba kina manufaa chafaa kuwa mahari. Shilingi 10, mswahafu, juzu, simu, credit yaweza kuwa mahari. Na kuna baadhi ya makabila wana tabia hawatoi mahari yote. Manake ukishakutoa yote mahari, maana kwamba wewe sasa khalas, wewe na ule mke ndio mwachana. La, na mahari kiwa mume hajayatoa kamilifu kumpa mke, ni deni kama deni nyingine, yaweza kusameheka na yaweza kurithiwa kama deni nyingine. Tukadirie mume baba alimuoa mama mpaka wamezaa watoto, lakini hajampa mahari. Akifa watoto waweza kudai ni mirathi sasa irithiwe, kwa sababu ni deni lile, ni deni lile, yani baba hajamlipa mama, mama amefariki, na mama aliwaambia watoto wake kwamba babenu hajanilipa. Watoto waweza kwenda kulidai kwa baba, baba twadai mahari ya mametu, mwambie mwenyewe ashakufa. Ni deni kama mali mingine, ni deni. Ikiwa hujampa ule mkeo, mkeo amekufa, ni deni. Wale wanaostahiki na mke waweza kuja kukudai, ni haki yao wakudai. Kwa hiyo mahari, sharia haikuweka kitu fulani, ila sharia imependekeza mahari yawe ni kitu kidogo, kile ikiwa ni kitu cha chini ni bora zaidi na ni baraka zaidi. Suala jingine hapa ameuliza asema, mtu hajafunga Ramadhani kadhaa makusudi tu, ilikuwa taish gangster, ilikuwa muhuni, Mwenyezi Mungu amemuongoza, hukumu yake ni nini? Hajafunga. Sasa ameanza kufunga, tutamwambia Mungu akutakabalie hii na Mungu akupe umri mrefu uweze kuzilipa zile zilotangulia. Ramadhani ikiwa wadaiwa Ramadhani, huwezi kuleta istighfari ati kwamba basi taleta istighfari Mungu anisamehe. Mungu hatokusamehe mpaka uzilipe. Ni lazima uzilipe zile Ramadhani zilotangulia. Lipa, ukimaliza lipa. Waweza kulipa mara moja sawa, huwezi kulipa mara moja, funga kidogo kidogo, angalia ile miezi ya masiku wa mafupi, shikilia. Kama huku kwetu mwezi utakaokuja magharibi iko mapema, funga miezi mitatu wa magharibi iko mapema. Miezi ya mivua hakuna joto, funga ulipe Ramadhani tatu hizo. Tena ukipata tena nafasi kidogo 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 mpaka uzimalize. Kadhalika hapa yuwauliza asema, mwanamume aruhusiwa kwenda kula kwa mtalaka, yani mwanamke aliyekuwa mkewe, ikiwa je, yani mume aruhusiwa kwenda kula kwa mtalaka wake ikiwa ni alimuata talaka moja au talaka mbili na hajamaliza eda, aruhusiwa kwenda kula. Narudia tena, mwanamume mume amemuata mkewe talaka moja au talaka mbili na hajamaliza eda, aruhusiwa kwenda kula. Tena aruhusiwa hata kumwambia leo nataka unipikie tambi, leo nataka unipikie, lakini haruhusiwi kulishwa. Bado yule ni mtalaka wako, hufai privacy we na yeye, hafai kukukalia ovyo ovyo, afaa kujipamba uso akajitia makeup, hakuna neno mtalaka wako. Henda ukamtamani ukamwambia basi mimi naona afadhali nikurudie mke wangu, umenitia imani.
Kumbe sikumtia imani, umemtia handasa. Sawa, hakuna tatizo. Naam, huyu mwingine auliza shekhe, mwaweza kuswali swala ya tarawehe pamoja na kulipa sunna za mchana, mfano raka 4 kabla ya dhuhuri? Yani si, haifai kunuilia tarawehe na kulipa. Tarawehe ni independent, hufai kuingiza. Ziko swala zafaa kuingizwa, lakini si tarawehe. Tarawehe huwezi kuingiza, tahajjudi huwezi kuingiza, ni witri huwezi kuingiza. Ni swala hizi independent, lazima uswali kivyake. Kadhalika mimi naswali dhuha, siwezi kuswali dhuha na kulipa alfajiri, nitaiswali kivyake. WhatsApp
Auliza kumwacha mke akiwa kwenye siku zake, je, inafaa talaka inapita? Na je, kumpa mke talaka na wakati kwenye siku zake au kwenye period, talaka inakuwa imepita?
vipi?
Na swali la pili, yafaa kujipangusa maji baada ya kutawadha?
Ngoja ya kwanza mimi nilikuwa nasoma huku.
Ya kwanza asema ikiwa mtu amemwacha mwanamke na ikiwa kwenye siku zake, je, talaka imepita?
Naam. La pili kujipangusa maji.
Pili, mtu ameanza kutawadha
Naam, suala hapa limeulizwa, je, mwanamume anapompa talaka mkewe siku, na mke uko kwenye siku za hedhi, talaka hupita? Wanawake nisikilizeni vizuri. Wanawake nisikilizeni vizuri. Hakuna wakati haifai talaka haipiti. Narudia tena, hakuna wakati mwanamke akipewa talaka itaambiwa haipiti, maadamu ni mke wako. Ni wakati gani talaka haipiti? Ikiwa mume ameitoa kwa usingizini, amelala, au mume malaria imempanda, lakini mume ameitoa talaka na akili zake. Mume ametoa talaka, amelewa, amekusudia kulewa, amevuta bangi, amekuta kunwa tembo, akikuata talaka itapita. Hatukuangaliwe mke, uko kwenye hedhi, uko kwenye nifasi, uko kwenye tahara, uko kwenye istihadha, wewe kuwa na ndia yoyote, talaka itakupita, itakufikia. Hakuna mahala mwanamke ati akiwa design fulani talaka haipiti, ila question hapa natia bracket, ila si uzuri kumwacha mwanamke akiwa kwenye hedhi. Kwa nini? Kwa sababu talaka imemfikia, lakini haanzi eda mpaka mwanzo amalize ile hedhi, ndio eda analianza, lakini tutamwambia ushaachwa. Hii yaitwa talaq bid'i. Kuna talaka sunni na kuna talaka bid'i. Talaka ya watu wa sunna na talaka ya watu wa bid'a. Hata kwenye talaka, talaka sunni ni kumwacha mwanamke kwenye tahara na tahara ile hujalala naye. Talak bid'i ni kumwacha mwanamke ima uko kwenye hedhi au uko kwenye tahara, lakini tahara kama ile ushawahi kulala naye. Na sababu ikaitwa talaka bid'i ni kwamba yarefuka ile period, ule muda wa kukaa eda, kuliko ukimwacha tahara ambayo hujamuingilia, eda tayari aanza kulihesabu, eda tayari ameanza kabisa. Lakini ukimwacha kwenye tahara ambayo kwamba ushamuingilia, henda kawa pangine ndio sababu ya kupata mimba katika tahara kama ile, ukamrefushia lile eda kwa ajili ya mimba. Ukimwacha kwenye hedhi, ina maana haanzi sasa mpaka hedhi stopu, akiingia kwenye tahara ndo aanza kuanza kuhesabu eda sasa. Lakini talaka yapita ukimwacha mwanamke ave ule mwanamke kwenye njia yote. Muhimu tutakuangalia wewe mwanamume, ulitoa ile talaka, hali ulipoitoa akili yako ilikuwa timamu, sio ulikuwa na hasira? Hakuna talaka ya furaha. Talaka zote huja kwa hasira, talaka zote huja kwa kutukanana. Ambia hasira zimempanda. Sasa wewe ulimuona mtu akipandwa na furaha ndio mwacha mkewe? Si mpaka apandwe na hasira? Swala la pili,
kufuta maji.
je, yafaa mtu akitawadha afute maji? Ni karaha, ni karaha. Wa yukrahu at-tanshif, ni karaha kuikangamza, kufuta sengine namna hini au kutumia tauli. Tanshif yani kutumia manshafa. Manshafa ni towel. Ni karaha kutawadha. Athari ya udhu haitaki ifutwe, kwa sababu yale maji kila yakitona yenyewe ya kuondoshea wewe madhambi. Tisona.
Muislamu au si Muislamu? Naam, ehe. Suala hapa la kwanza, mtu ana mfanyikazi wa nyumbani maid. Je, zaka za fitri atatolewa na nani ule maid? Mfanyikazi yoyote anayekufanyia kwa malipo ya chakula, sio mshahara wa pesa, utamtolea wewe zaka. Narudia tena, mfanyikazi yoyote anayekutumikia mwezi wa Ramadhani lakini hamkuagana kumlipa pesa, bali utampa chakula, ikifika wakati wa zaka utamtolea. Mfanyikazi yoyote anayefanya kazi nyumbani ana mshahara wa kupewa, ana pesa ya kupewa, atajitolea mwenyewe. Swala la pili ni kuwa mume alimuoa mwanamke akamwahidi atampa mkufu wa diamond, wa almasi. Wakati ule alipomuoa ilikuwa mkufu kama hono takriban ni $10,000, milioni 1 na kitu ya Kenya. Mume alikuwa na uwezo, mume akapigwa na ulitima, ule mkufu sasa ni $20,000, milioni 2 za Kenya. Mume mwenyewe hana uwezo. Je, mume akamwambia mke, mke wangu mimi sina uwezo tena wa kukupa, licha kukupa milioni 2 hata dola 2,000 siwezi, na kuomba badilisha ile mahari ufanye alfu ngao ufanye 500, dola 500, maana sitoweza jukumu lile. Je, mke akibadilisha ndoa ipo? Licha kubadilisha, hata mke akisamehe ndoa ipo. Mahari yafaa kusameheka. Mahari ni kitu kimoja tu, haifai. Haiwezekani kufanya ndoa bila kutoa mahari, lazima mutoe hata kama shilingi 5. Lakini aweza mume mke kumsamehe mumewe mahari, akamwambia mume wangu, kwa vile unavyoishi na mimi, kwa ule uzuri tangamano lako, nimekusamehe yale mahari, usinipe tena, au nimekupa wewe yale mahari, ni zawadi yako, mmefurahi sana, haina tatizo. Kadhalika, naam, mke hataki kusamehe, mke ataka vile vile, ni haki, mlikubaliana, hata kwenda kiwa hukumpa diamond hapo, utakwenda kumpa thawabu zako huko. Na hii ndio hatari ya kuchelewesha mahari. Hatari ya kuchelewesha mahari mambo mawili: mume ashindwe, kadhalika wewe mke, mume akuruke kisha awe mkorofi. Kubali kabla haja kukugusa, mwambie hunigusi mpaka unigusishe mahari yangu. Ana haki mke kukataa kujisalimisha kwa mume mpaka akabidhiwe mahari. Narudia tena, ana haki mke kukataa kujisalimisha kwa mume mpaka apewe mahari yake. Na hakuna, wazazi hawawezi kumwambia binti, we nawe nenda kisha sisi tutapokea. Wewe watakiani, kwani mahari yako? Mahari ni yake, si yako. Kama wataka we mama, nenda wewe. Mama wala baba hawawezi kumlazimisha binti akalale na mume na binti hajapokea mahari yake. Hauna haki. Kama huendi kulala naye, haturadhi. Baba, hiyo haturadhi ni hatuna maradhi. Kwa hiyo mimi mwanzo nataka nipokee haki yangu, kisha ndo nitajisalimisha. Kwa hiyo maadamu hajampa ni lazima maadamu mke hataki kusamehe ni lazima mume atafute ndia, piga ua, wa ila atakwenda kumlipa huko. Naam, hapa kuna suala uliza, ni ipi hukumu ya mtu mwenye kuamka kuswali tahajudi kisha akapitikiwa kuswali asubuhi? Mwingine auliza, eti kweli kuna mtoto hafai kupigwa kama ameacha swala au kuwa utovu wa nidhamu mpaka afikishe umri wa miaka 10? Suala la kwanza, mtu aloinuka kuswali tahajudi lakini hakuswali swala asubuhi, ikiwa alijua kwamba yeye hatoweza kuinuka asubuhi akiswali tahajudi, hafai kuinuka kuswali tahajudi, bali afaa kusubiri ainuke alfajiri, kwa sababu swala ya tahajudi ni sunna, swala ya alfajiri ni lazima. Lakini Aliinuka kuswali tahajjud na azma yake angojea swali alfajiri, usingizi ukamtukua kwa bahati mbaya, tutamwambia ajitahidi siku ya pili, afadhali asiinuke kuswali asubuhi ni muhimu kuliko kuswali tahajjudi. Na napenda nifahamishe wale wanaopitikiwa na alfajiri wakiamka asubuhi ishatoka, ni muhimu kwa wao kabla ya kufanya jambo lolote, mwanzo wa swali ile swala ya alfajiri. Kabla ya kufanya jambo lolote, kabla ya kupiga mswaki, kabla ya kuoga, madamu huna janaba, tawadha, uswali, kisha ndo utakwenda choni kwa makini ukafanye yale uyahitajia kuyafanya. Suala jingine huyu anauliza mtoto je, hafai kuchapwa? Ati ni kweli mtoto hafai kuchapwa akiwa ameacha swala au utovu wa adabu wa nidhamu mpaka afikisha umri wa miaka 10? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, muru auladakum wa hum abnau sab'in wadhribu alaiha wa hum abnau ashrin, tuamrishe watoto waswali wakiwa na miaka 7. That it is mean, hapa tuifahamu vizuri hadithi. Huwezi kumwamrisha mtu afanye kitu ikiwa hujamfundisha kukifanya. Twatakiwa tuwaamrishe wakiwa na miaka 7. Ina maana tuwafundishe wakiwa less than 7 years, wakiwa chini ya miaka 7. Huwezi kumwamrisha mtu fanya kitu hakijui. Ni ina maana lazima mwanzo mpe mazoezi kabla ya kumwamrisha. Kwa hiyo kabla miaka 7 ni juu yetu sisi kama wazazi kuwafundisha namna ya kuswali. Then wakifika baadaye wakishakusikilia miaka 7 ndo tuwaamrishe. Tuamrishe waswali bila kuwachapa, bila kuwatukana, bila ya kuwapiga mpaka wafike miaka 10. Akifika miaka 10 ikiwa hataki kuswali, umepewa ruhusa, chapa yeye kwa ajili ya swala. Lakini tuulize sisi wazazi, ni nani ambaye hajampiga mtoto wake ambaye kabla miaka 10? Utakuta watoto wengi wanachapwa kabla miaka 10. Kwa lipi? Kwa tuition. Hufai, haifai. Ngoja, kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu ni ibada, na katika ibada muhimu ni swala. Swala hujaruhusiwa kumchapa. Je, kwa kitu kingine? Ni makosa kuwachapa watoto kabla hawajafika miaka 7, miaka 10. Ni makosa. Na hata ukitaka kumchapa akifika miaka 10, hufai kumchapa makofi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hufai kumpiga mwanadamu usoni. Na ndio hata ukaona mwanamke katika alipoelezea atuambiaje, wala tadhribil wajha, kimbia uso. Hufai kupiga mtu uso, haifai kumpiga mtu uso wake, ni makosa sana. Sio mkate mtu kwa makofi, mkate mtu kwa mambao, ni haramu, ni makosa, ni madhambi. Kwa hiyo akisha kufika miaka 10 ameata swala, hataki kuswali, mpe punishment, mchape, lakini kabla miaka 10 haifai kumchapa. Tisona swala ya kwanza ilikuwa naam. Anauliza mdogo wake amejifungua mwezi wa Ramadhani, hatoweza kufunga kwa sababu amejifungua, hafai kufunga. Je, itamlazimu kuzilipa au yatosha kutoa fidia? Ndugu zangu, mtakatufahamu, hakuna afao kutoa fidia ni badali ya kufunga ila mgonjwa au mtu mzima, mgonjwa mwenye maradhi ambao hayatarajiwi kupoa. Wa ambao hawafai kufunga ni watu wawili, mwenye maradhi ambayo hayatarajiwi kupoa na haiwezekani kufunga kwa maradhi yale, huyo itakonvert ile saumu kutoka katika kufunga kwenda katika kutoa kibaba. Mtu wa pili ni mtu mzima aliofikia umri hawezi tena kufunga, huyo atatolewa kibaba badala ya kufunga. Wengine wowote yoyote ni lazima amekosa saumu alipe saumu, amekosa funga alipe funga.
Dawa ya kufunga ni kufunga, sio kutoa fidia. Swala la pili ni kijana yualelewa na wazazi wake si Waislamu. Je, zaka za fitri atajitolea mwenyewe? Wakiwa atakutolea wale wazazi wako hakuna makosa. Wajua mimi si kijana hapa, mimi ni mtu mzima, lakini na rafiki yangu si Muislamu akanambia mimi nitakutolea zaka za fitri. Mungu amuongoze. Si makosa mtu kukutolea wewe zaka za fitri, lakini lazima ni nani? Si lazima wazee wako wakutolea zaka za fitri. Si lazima wazee wako, utajitolea mwenyewe. Wakikutolea Mungu awajaze kheri. Naam, hapa pia kuna suala mtu ameuliza, baba au mama aweza kumuitisha mwanawe talaka? Yani mzazi kukwambia muache mkeo, baba au mama kwambia muache mkeo, aweza? Naam, aweza, lakini suala si hili. Je, akinambia ni lazima nimsikilize? Suala kuwa yeye aweza, aweza. Mimi sikumpenda mke wako, muache. Mimi sikumpenda yule mwanamke, muache. Yeye aweza, lakini suala ni hili. Je, anaponiamrisha ni lazima nimsikilize? La, si lazima mimi nimsikilize. Nikitaka nitamsikiliza, nisipotaka kwanza nitasikiliza zile hoja. Mimi sikumpenda tu, mimi sijafurahikiwa, mimi sijavutikiwa, mimi sikukuolea wewe, mimi nimejiolea mimi mwenyewe. Jamanini, tuwalee watoto wetu kabla hajamuoa atakaye kumuoa. Kwanza awe baba, mi nataka nimuoe fulani, waoneleaje? Sijaamua. Ukikubali nitamuoa, ukikataa nitaachana naye. Mama, mi nimempenda fulani, je, utapendelea nimuoe? Umependelea sawa, hukupendelea alkhiyaru khiyaruk, the choice is yours, chaguo langu ni chaguo lako. Lakini wewe mumeoa mtoto hata kukushauri hakukushauri, kisha leo atakupiga nduru, utamuacha? Hamuachi. Mi si radhi, utakaa na maradhi yako paka utazikwa nayo. Kwa hiyo hakikisha kabla ya wewe kumlazimisha mtoto wako, je, atakusikiliza? Waarabu wanamsemo wasema, idha aradta an tutaa fatlubil mustataa, ukitaka watu wakusikilize omba liwezekanalo, usije ukaomba lisowezekana kisha ukasema namwambia hakunisikiliza. Haiwezekani. Mke mmemchagua mimi, mke mmemtolea mahari, mke nshampenda, nshalala naye, nshamjua, ashanijua, kisha wewe leo tu muache. Haitowezekana kuachana. Mwingine auliza asema, kama nimeenda kuswali tarawehe nikifika nikakuta watu tayari washaanza na mimi sijaswali swala ya isha, je, naweza kutiania isha lakini nikafuata jamaa ya tarawehe? Haifai kuswali, yani sio haifai, si haramu, lakini hupati jamaa ikiwa imamu yaswali sunna, wewe waswali faradhi, hutopata fadhila ya jamaa, fadhali uswali peke yako. Kinyume, mimi naswali sunna, imamu yaswali faradhi, naweza kumfuata. Lakini mimi naswali faradhi, imamu yaswali sunna, imamu yaswalisha tarawehe, wewe waswali isha, hupati fadhila za jamaa. Kazi ya bure tu kumfuata imamu, afadhali swali kivyako. Sijasema haiswihi swala, swala itaswihi, lakini hupati faida ya jamaa, hupati fadhila za jamaa, hupati thawabu ya jamaa ikiwa imamu yuwaswali sunna na we maamuma wataka kuswali faradhi, haitowezekana. Mimi naswali baadia, wewe wataka kuswali ya dhuhuri, hutopata thawabu, ingawa yafaa kunifuata. Ilikuwa unaambia mimi kinyume, hata mimi nswalishe wewe unifuate, haina tatizo. Naam. Suala jingine hapa asema, assalamu alaikum, je, wafaa kusoma Qurani bila ya udhu hata kama iko kwenye simu? Kusoma Qurani bila udhu yafaa, kushika Qurani bila udhu haifai. Madhhebu yetu sisi la yamassuhu illa almutahharun ni Qurani. Lakini sasa je, simu ina Qurani? Tutakuuliza wewe washika simu au washika Qurani? Mimi nashika simu, haina neno. Tena tutakuja tena swala hapa, yafaa kuingia choni ikiwa simu ina Qurani?
Yani kuingia choni na simu, na ile simu ndani yake kuna Qur'ani. Nitakuuliza wewe, umehifadhi suratul Fatiha? Ukiingia choni huiweka wa? Si waingia nayo choni? Wewe ukiingia choni wakusudi kuitia ile Qur'ani au kuingia wewe tu na wewe ndani yako? Kwani usinene simu ndani na Qur'ani, sema na wewe mwenyewe ndani huna Qur'ani, hujui basi hata bismillahir rahmanir rahim, bismillah ni Qur'ani si Qur'ani? Ukiingia waiweka wa ile bismillah? Hakuna anaingia choni kusema leo nenda ipeleka bismillah choni. Ha. Na mimi nikiingia na hii simu sisemi nenda kuutia mswahafu choni. Mimi nimeingia na simu, haya tende mtito Andrei pale umefika, kuna mahoteli barabarani yale ya usafiri, fika unene hina ina Qur'ani, ngoja niate hapa nde, ukitoka utaiona sana. Au hata msikiti wa Maka iweke nde pale choni uangalie. Wewe kwenye Alkaaba jamaa ukutukulia utaiata nde choni? Naam, kuna swala huko? Ehe. WhatsApp. Ehe.
Kuna mmoja ulizia asema mwanamke kupanda pikipiki za bodaboda na dereva ni mwanamume na yeye hupanda pasi na mume wake, je, sheria ya dini inakuwaje?
Nyingine.
Mwingine asema kuna mtu afanya kazi sehemu kumetengwa choo cha kuoga na cha kutumia, lakini kile cha kuoga kiko sehemu iko safi na hakitumiki.
Hakitumiki.
Je, aweza kuswali?
Kuswali.
Suala hapa. He. Siku hizi kuna hizi bodaboda. Je, hukumu ya mwanamke kupanda bodaboda na mwanamume ambaye si maharimu yake nini? Ni haramu. Kwa nini ni haramu? Ile shaking ile ihtikak, lazima wewe utamgusagusa ule mwanamume. Haifai mwanamke kumgusa mwanamume ambaye si maharimu. Tena sengine utakuta mshakiki aswa wameambatana, mwanamke kifua cha msugua mwanamume kweli kweli, dereva tamani asifike. Na tena dereva badala kupita shortcut imekuwa kupita ndia ndefu kwa kusikia raha ya kuguswaguswa na ule mwanamke, wapata madhambi. Mwanamke kupanda bodaboda na mwanamume ambaye si maharimu yake ni haramu, ni madhambi, haifai. Swala jingine hapa sema, yafaa kuswali ndani ya choo ikiwa hakitumiki? Ikiwa hakitumiki, sio mara hutumika mara hakitumiki. Kimejengwa ni choo lakini hakijatumika, na choo chenyewe kimejengwa ni cha kuogea, bathroom, lakini hakijatumika, basi kibadilisheni kiwe msikiti, kibadilisheni kiwe muswala, hakuna tatizo maadamu hakijatumika. Ingawa jina pengine nde pia kumeandikwa choo, lakini chatumika? Hakitumiki, hakijawahi kutumika, basi na kitumike mahali pa kuswalia wanawake, haina tatizo. Naam, Tisona, tupe swala la mwisho. Ehe. Naam, nafikiri hili litakuwa swala la mwisho. Naona masala ni mingi, masala ni mingi, mtanisamehe, natamani niweze kuyajibu yote. Itatubidi hichi kipindi labda kiwekwe masaa mawili sasa, maana yake naona masala yamiminika tu kwenye YouTube yangu, na nafikiri kwenu pia Tisona masala yamekuwa mingi huko, na WhatsApp nafikiri pia yamekuwa mingi. Mutatusamehe inshallah tutaitahidi. Musisahau kutuma kwa namba +254 110 727 111. Yani ajabu tumeweka na namba, lakini naona watu waogopa kupiga namba ya kupiga moja kwa moja ukitaka kuuliza swala moja kwa moja, lakini wakati wa kipindi. Kuna wengine mimi nimelala wakanipigia simu. Ni hii wakati wa kipindi tu ndo piga simu hini. +254 110 727 111, yani moja mara tatu mwisho. Waweza ukapiga hii moja kwa moja tukapokea, ukauliza swala lako hali ya ukiwa uko hewani moja kwa moja. Swala la mwisho hapa Tisona aliouliza ni swala gani? Je, mtu afaa kuwasiliana na mchumba wake mchana wa Ramadhani?
Ikiwa wataasiliana kwa mambo yanayohusiana na ndoa, si mapenzi yaliyoko ndani ya ndoa. Kumwambia mchumba wangu umepata tende, sawa. Mchumba wangu nguo zaidi zikiingia kama utaenda kununua niambia nikutumie pesa, sawa sawa. Lakini ikiwa ati nimekumisi, natamani ungekuwa na mimi hapa, natamani ungekuwa ni chana nyele, natamani ungekuwa ni kandra kandra, haifai. Licha mchana Ramadhani hata usiku wa Ramadhani, licha ndani ya Ramadhani hata nje ya Ramadhani. Jamanini, nataka ifahamike kitu kimoja. Mchumba ni mujarradi wa kuwa ni mtu amekupa appointment au engagement ya kuwa yeye ataka kukuoa, nothing else, la ghair, hakuna hilo jingine. Mujarradi khitba ni mujarradi ya uchumba, kwamba huyu atamuoa huyu na huyu ataolewa na huyu, basi. Hakuna ati kwamba haya sasa chatini, mumesharuhusiwa kisharia muchati, msharuhusiwa sasa mpiganie simu mwachekeshana. La, sharia ya khitba ni kwamba tu mimi nishajua kwamba nitamuoa fulani na fulana ashajua kwamba yeye hafai kukubali uchumba mwingine wote maadamu ashakubali wangu. Yeye ni mke wangu mtarajiwa na mimi ni mume wake mtarajiwa, basi. Lakini hakuna ati story, hebu leo nitumie na mimi picha ulikuwa mvaa vipi? Wafaa kwenda kumuona, lakini si kwa picha tena. Kumuona pia sio mwambie hebu pita nenda kule kwenye TV kuangalia ukitembea. Hakuna mambo ya zilipe pesa za watu. Kwa hiyo mchumba haifai, ni kitu ambacho kwamba waweza kuzungumza nao, ni kitu ambacho kwamba cha kawaida. Mathalan, mposa wangu, tahadhari mambo kula daku la wali, usije ukawa mnene. Mimi nimekupendea hivyo kwa wewe mwembamba mwembamba, usile vitu vya kuandisha. Na yeye namna hiyo, fanya mazoezi, piga jimu vizuri, basi sawa. Lakini mambo ati hebu niangalie vipi sasa bodi yako imekuwa vipi, wewe umefurafura, umekonda konda, la, hayo hayafai. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wale ambao hatukuwasoma maswala yao wasione tumeyadharau, ni mingi maswala, lakini insha Allah hii namba tulioisoma hapa pia ni ya WhatsApp, si usoma ya tumwa mwanzo ndo tutayasoma mpaka tufikie tutakapofikia. Tuwashukuru watu wa Tisona, na kama nilivyowaambia niko na 61,000 zenu, mtanambia kisha zataka zipelekwe wapi, zataka zikabidhiwe nani, na mchango msitume tena kwangu wa M-Pesa. Khalas, umemalizika alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mkituma sasa zitakuwa zangu.